Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Takriban miaka 10 iliyopita ilikuwa jukwani kwa mashabiki wa Simba uwanjani. Ilikuwa ni uwanja wa Taifa. Mechi ilikuwa ni kati ya Taifa Stars na DR Congo, mapambano ya kirafiki. Hata hivyo, mchezaji aliyeitwa Deo Kanda hakuwa na urafiki na mtu yeyote. Alikuwa winga wa kushoto. Mtu aliyekuwa anakabana naye alikuwa Shadrack Nsajigwa Mwandembele. Nilicheka sana. Nsajigwa alikumbana na wakati mgumu kutokana na Kanda. Huyu Kanda alikuwa Kanda haswa, alikuwa mwepesi alipitiliza. Angeweza kudanganya kama anakwenda kushoto, lakini ghafla akaghairi na kwenda kulia. Angeweza kudanganya kama anapiga, lakini ghafla akaghairi na akaacha. Alikuwa msumbufu alipitiliza. Mashabiki wa Simba walikuwa wanafurahia wanachokiona. Nsajigwa alikuwa mchezaji wa Yanga, mateso yake kwao yalikuwa furaha. Wakati mapumziko ya kocha akamwingiza Said Nsoro almaarufu kama Cholo kipindi hicho, ambaye alikuwa beki wa Simba nyakati hizo. Kanda alizidisha mateso zaidi kwa Cholo. Safari hii mashabiki wa Simba walikaa kimya kama wamemwagiwa maji. Mpira wetu bwana, yani Bongo. Tangu siku hiyo nikawa napenda kulisikia jina la Deo Kanda. Sikuwahi kumsahau jinsi alivyofurahisha na kuinusha mashabiki wa Simba. Maisha yakakwenda kasi zaidi, na kasi yenyewe ndo hii. Hivi majuzi nikasikia tena Deo Kanda amesajiliwa na Simba. Nikajiuliza, Deo Kanda huyu huyu? Nikaenda kupekua kwa sasa ana umri wa miaka mingapi? Nikaona ana miaka 29. Kama ni takriban miaka 10 iliyopita, inamaanisha Kanda alikuwa anafanya mambo yale wakati ule alikuwa na umri wa miaka 19. Nikaguna, nikawa najiuliza, ina maana Kanda alikuwa na ukomavu ule akiwa na miaka 19 tu? Hapana, haiwezekani. Wachezaji wa Afrika tunajuana wenyewe tu, tuna siri yetu, tuna mambo yetu, tuna utamaduni zetu. Tunapofikia swala la umri, pasipoti za umri halisi. Hapo hapo nikawaza, inakuwaje Deo Kanda ambaye nilimfahamu leo timu yake ya zamani TP Mazembe haimhitaji tena? Vipi kuhusu hizi Vita, AS Vita na wengine kibao? Wakongo wanalipwa kuliko sisi. Inawezekanaje Simba ikatangaza dau kubwa kuliko Mazembe? Sidhani. Swali jingine la kipuuzi nikajiuliza, yule Deo Kanda ambaye nilimfahamu ilikuwaje hakuwepo kule Misri na kikosi chake cha DR Congo? Enzi zake alikuwa mmoja kati ya wachezaji tishio kikosini na katika kikosi cha taifa cha Congo. Leo wakati wenzake wakiwa Cairo, yeye alikuwa akitua uwanja wa ndege wa Mwalimu Kambarage Nyerere. Ni wazi Kanda hawezi kuwa Kanda yule yule. Alitesa zamani na kina Nsajigwa na kina leo kina Nsajigwa tumewasahau, lakini yeye ndio bado yupo, hata kama amejitunza, lakini hawezi kuwa yule yule. Kuna sehemu amekwama kama ambavyo tu ilivyochukua alivyokwama, pamoja na kwamba nina hofu na kiwango cha Deo Kanda wa sasa, lakini inawezekana akatua nchini akafanya makubwa, akaonekana mchezaji mpya. Ndiyo mpira wetu ulivyo, unapokea makombo, lakini anaonekana kama chakula cha jana. Kanda anaweza kuja kusumbua mabeki na wa pembeni wa ligi kuu katika kiwango ambacho wengine watakiona kama kile ambacho mimi nilikiona wakati anawasumbua Nsajigwa Shadrack, lakini kumbe ni mchezaji wa zamani ambaye amepitwa na wakati kwao Kongo, kwingineko kule wanako kufahamu na wanaofahamu mpira. Kilichonichekesha ni pale moja ya gazeti lilipoandika mrithi wa Okwi hatua kwamba Kanda amekuja kumrithi Emmanuel Arnold Okwi, kwamba mchezaji wa umri wa Kanda amekuja kumrithi mchezaji mwenye umri wa Okwi. Nikaguna kidogo, hata kama wote tunadanganya miaka, lakini Okwi ana miaka 26 na Kanda ana miaka 29.
Hapo hapo nafikiri jinsi ambavyo Okwi anasumbua katika fainali za AFCON pale Misri, inakuwaje Simba inamtafuta mrithi wa Okwi kwa kumchukua mtu ambaye ameshindwa hata kwenda Cairo na kikosi chake cha timu ya taifa, au tofauti na kiwango cha timu zao za taifa? Kwa Simba nina ujumbe mmoja, mambo mengi kuhusu usajili wao nitajaribu kuandika kesho au siku nyingine zijazo, lakini usajili wa mchezaji Deo Kanda unaonyesha kusuasua kwa uwekezaji wa mastaa ndani ya kikosi chao. Kila siku unasikia wapinzani wao ambao ni wa Simba wanataka kukaa anga hizo, kina AS Vita, Al Ahly, AS Saoura, Esperance, Raja Casablanca na wengine wananunua wachezaji wa bei ghali kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Simba inamchukua mchezaji kama Kanda kwa sababu bado ana uzuri fulani wa bajeti ndogo inawaruhusu. Ningetamani mchukue mchezaji kama Kanda, lakini wa miaka 10 iliyopita. Nadhani mwekezaji huyo tayari katoa dola 200,000 kwa ajili ya mchezaji mmoja, lakini mchezaji kama Kanda ana miaka 10 iliyopita yupo sehemu akisubiri ofa hiyo. Nadhani bado tupo katika bei za kina Ibrahim wa Jimmy Gomba, hasa wanapokuwa wachezaji huru. Kama tunadanganya kwamba kila kitakachokwenda kama msimu uliopita ulivyokwenda, nadhani haitakuwa sawa. Kila msimu una changamoto zake ndani na nje ya uwanja. Tatizo naona kuna kuridhika kwa kiasi kikubwa kwa mashabiki na viongozi wa Simba ambao wengi wanaamini kwamba timu yao itaanzia pale ilipoishia msimu uliopita. Sio kitu rahisi sana, ni kitu hakuna kitu kama hicho. Nawakumbushe tu, lakini naamini pia mtakumbuka. Takriban miaka 10 iliyopita nilikuwa jukwani na mashabiki wa Simba, uwanja mpya wa Taifa. Mechi ilikuwa ni kati ya Taifa Stars na DR Congo, mapambano ya kirafiki. Hata hivyo, mchezaji anaitwa Deo Kanda hakuwa na urafiki na mtu. Alikuwa winga wa kushoto, mtu alikuwa anakabana naye alikuwa ni Shedrack Nsajigwa ambaye ni jina la maarufu ni Mwanemele. Nilicheka sana Nsajigwa alikumbana na wakati mgumu kutokana na Kanda yule alikuwa Kanda haswa, alikuwa mwepesi alipitiliza. Alikaririwa kuwa na miaka 19 ambaye sasa anatajwa kuwa na miaka 29, ni miaka 10 iliyopita. Mimi ni Kevin Novati, karibu na una nafasi na uhuru wa kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, lakini kubwa zaidi pia ukiwa na nafasi kubwa zaidi ya kuwakaribisha wengine pia waweze kusubscribe, hapo tuweze kuwa familia kubwa zaidi ya Dream Online TV na kupokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni, ikiwa na lengo moja tu la kukupa taarifa na kukufahamisha kuhusiana na yaliyopita, lakini pia tulipo na tuendako pia. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha hauwi mwenyewe mtazamaji taarifa, hakikisha unakaribisha wengine kwa ajili ya kupokea taarifa hizi mbalimbali.